Naweza, naweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu.
Ni wewe unayetawala, ni wewe unayemiliki, ni wewe. Tunanyenyekea kukuabudu. Oh, hey Baba, Elohim, hey Adonai, Shama, Shama, Elohim, hey Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama, oh Elohim, Adonai.
Na somo zuri kwamba kweli yetu ama kweli ya Mkristo iko katika kujidhabihu. Kitabu chetu cha msingi ni Luka 22 mstari wa 40 mpaka 42 pale. Lakini pia tuliangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mwisho. Tukaenda pia kitabu cha Isaya 61 tukasoma pale. Kweli iko katika kujidhabihu. Labda nikwambie, nirudie tena, tusema kweli ni nini? Kweli ni lile jambo ambalo Mungu amezungumza kwa habari yetu, kwamba kama amesema baraka, kuponywa, kushindiwa, kufufua wafu, hiyo ni kweli ya muamini. Tukasema kwamba mwanadamu anapomkubali Yesu kuna mambo kadhaa yanafanyika. Jambo la kwanza, anahesabiwa haki. Hilo jambo la kwanza. Yani tunahesabiwa kwamba hatukutenda dhambi kabisa. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mimi nilikuwa na kuzumu tu pembeni wakati mko na mchungaji pale, yule ambaye aliokoka juzi. Hebu naomba simama alafu tupungiane mkono namna hii. Yuko wapi yule ambaye aliokoka jana? Nani? Ya, tupungiane mkono. Namuona huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana kabisa. Oh, unafikiri natania? Mimi niko madhabahuni hapa. Narudia tena, namuona mtumishi wa Bwana huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa vya ajabu sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Na atatikisa Tanzania kwa jina la Yesu. Na Afrika itajua kwamba kuna Mungu anakaa ndani ya watu. Na niko madhabahuni nasema hili jambo litakumbukwa. Kuna wakati tutasema tulisema jambo fulani. Haleluya. Tunapookoka tunahesabiwa haki. Tunahesabiwa hatuna dhambi. Lakini jambo la pili, tunapookoka tunafanywa watoto wa Mungu, watu wa haki, wamiliki ya Mungu. Yesu anasema siwaiti tena watumwa, ila nyie ni wana wa Mungu, wenye haki ya Mungu. Kwa maana kwamba una haki ya kubarikiwa, una haki ya kuinuliwa, una haki ya kulindwa, una haki ya kufufua wafu, una haki ya kuhubiri, una haki ya kukanyaga pepo, una haki ya kuinuliwa, una haki ya kuja ibadani, una haki ya kutoa sadaka, una haki ya kujitoa mbele za Bwana. Sema amina. Una haki ya kujaribiwa, kwa sababu usije akasema ni baraka tu. Hata udhia una haki nao, kwa sababu udhia nao una maana kwenye maisha ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Unayo haki kweli ya Mungu kwamba ubarikiwe, uinuliwe, upiganiwe na Bwana. Hiyo ndio kweli. Kwenye kitabu cha Luka 22 tulisoma. Naomba tusome haraka. Biblia inasemaje? Tasoma hapo kwa haraka. Kitabu cha Luka sura ya 20. Amini, sura ya 22 mstari wa 42. Nitasoma hapo.
Naomba nisome alafu. Haleluya. Akaacha wanafunzi wake mahali fulani. Akaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Akaenda kidogo mbele, akaenda akapiga magoti, akaomba, akamwambia Baba, najua kwamba umeniweka kuwa dhabihu ya ulimwengu, lakini najua kwamba naenda kufa. Anasema Baba, ikiwa mapenzi yako hichi kikombe kiniepuke. Ngoja nikwambie, alikuwa anajua nini maana ya msalaba. Alikuwa anajua anaenda kuaibishwa na watu aliyowaumba. Alikuwa anajua anaenda kupigwa na watu waliomuumba. Alikuwa anajua anaenda kuvuliwa nguo. Alikuwa anajua kwamba anaenda kuteseka kwa ajili ya kudhihirisha kweli ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanauma. Dhabihu inauma. Na ndio maana Yesu anasema ikiwa ni mapenzi yako Baba, kikombe hichi kiniepuke, lakini sio kwa mapenzi yangu. Haleluya. Naomba nikutie moyo. Yesu alijua nini kinachoendelea, lakini alijua kwamba mapenzi ya Bwana ni mema kwenye maisha yake. Naongea na mtu mmoja kwamba hivi Bwana anataka tujitoe dhabihu, na hata kama kitugharimu maisha yatolewe, iwe ni hivyo kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Kweli ya Mungu inahitaji dhabihu. Tunataka kubarikiwa, si ndio wapendwa? Kamsome Ibrahimu alibarikiwaje? Ibrahimu alitoa mwanae. Tunataka mbingu zisifie kwamba kuna mtu duniani. Kamsome Ayubu alikuwaje? Sasa kweli ya Mungu. Na mimi naomba nikwambie, Mungu anataka kubariki, sema amina. Mungu anataka kuinua, sema amina. Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia, sema amina. Wewe utakuwa msaada wa familia yako, sema amina. Uamini, sema amina ya nguvu, sema amina. Wewe utapindua dunia, sema amina. Utatembea na nguvu za ajabu za Mungu za ajabu, sema amina. Tanzania tajua una Mungu, sema amina. Utakuwa na pesa za kumtumikia Bwana, na pesa zitaingia ndani kwenye maisha yako za ajabu zenye viwango, sema amina. Sema amina. JCC, Mungu atatuinua kwenye viwango vya ajabu sana. Sema amina mpendwa. Kuna watu mtu kwa sababu ameshasikia kwamba kuna kujitoa dhabihu hataki kusema amina. Nataka nikwambie utabarikiwa. Sema amina. JCC itatikisa Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe.